Mtindo mmoja humu ndani. Mimi nimechoka, naondoka kwetu.
Hivi hujiulizi kawapita watu wangapi huku mpaka kuja kwako akijua wewe ndo msaada wake?
Basi utapata matatizo makubwa sana.
Oya, toka kwangu nimekwambia. Mwana wikigoma bose baliho.
Hapa vipi, mbona watu kibao? Kuna msiba. Amenyoa hivi kando, maji ya kunde mfupi mfupi.
Boda.
Umo tu.
Salma, una mahusiano ya kimapenzi na kaka Mudi?
Hapana.
Je, unampenda?
Aziza, hata mimi sijui kitu gani kinachoendelea katika moyo wangu. Kila kitu tu naona kinatokea, alafu hata mimi najishangaa ni nini hiki kinachoendelea kwenye maisha.
Sitaki kujua kwa nini unajishangaa, ila tambua kaka yangu na wifi yangu wanapendana sana. Alafu Leila si wifi tu kwangu, bali ni dada yangu, mlezi wangu, rafiki yangu na ndo kila kitu kwangu. Tafadhali naomba usiharibu furaha yao.
Mimi nashukuru kwa kunisikiliza nilichokuitia. Kikubwa ni kuhusiana na mume wangu.
Mumeo anafanya nini yani?
Pale nyumbani pana mdogo wangu. Nilienda kumchukua kijijini. Mdogo wangu alikuwa sio mtu wa kucheka. Yaani ni mtu ambaye yuko serious serious. Toka alivyorudi tu mume wangu, mdogo wangu naona ana mabadiliko makubwa sana. Ilikuwa si mtu wa kucheka. Muda wote yuko serious. Lakini naona ni mtu wanacheka cheka sana na mume wangu. Sasa na wasiwasi naye.
Shemeji, wivu utakuua. Na unajua kwa picha ya haraka haraka huwezi kuniambia eti rafiki yangu akawa na mahusiano na mdogo wako ambaye ni shemeji yake. Yaani hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa, shemeji yangu. Hawezi kufanya hicho kitu.
Unaweza ukaongea hivyo, lakini kwa macho ninayoona kinachoendelea ndio kinachonipa wasiwasi. Umenielewa shemeji yangu? Ila na ninachokuomba kikubwa, hebu kaongee naye. Endapo akifanya kama hilo jambo ninalolifikiria na ni kweli, atanitia aibu sana mtaani. Nitajisikia vibaya. Maana yule ni mdogo wangu, mama mmoja, baba mmoja. Na nilienda kumchukua kwa ajili ya matatizo tu. Na kitu chengine kimenifanya nikwambie kutokana na kuona wewe ni rafiki yake wa karibu sana.
Mimi nimekuelewa. Wanasema wasiwasi ni akili, lakini huu ni wasiwasi wako tu. Kwa ninavyomfahamu vile hawezi kutembea na shemeji yake. Yaani kwamba awe na mahusiano ya kimapenzi na shemeji yake ambaye mdogo wako wewe, hicho kitu hakiwezekani bwana. Wewe usio na wasiwasi wala nini. Ila kwa sababu umeniambia nimwambie, mimi nitaongea naye kama ulivyonielekeza, Na nitajaribu kumsihi wasiwasi wako juu yake. Sawa shemeji yangu?
Nitafurahi, ila wasiwasi ndo akili.
Ah, shemeji miwivu. Ndio nimemuita hapa, namsubiri hapa ili tuje tuongee. Ndio. Ah, usijali shemeji yangu. Ndio. Usijali shemeji yangu, kila kitu nitakiweka sawa, nitaongea naye. Ya, naye namuona hapa amefika. Kwa hiyo baadaye. Mudi, una shida gani? Au swala aliloniambia shemeji lina uhalisia?
Mke wangu, wewe umekwambia nini mganga?
Ameniambia wasiwasi wake juu yako kwamba anahisi wewe una mahusiano ya kimapenzi na mdogo wake.
Hata mimi pia sijui kama ina mahusiano naye wala siko na mahusiano naye. Na unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda sana mke wangu.
Ulikuwa unampenda, ina maana kwa sasa
Nampenda Salma. Natamani masaa yote awe yeye karibu yangu. Kila nimuonapo moyo wangu zaidi ya kudunda. Natamani kumsogelea.
Mudi,
Kweli Frank, ingawa nampenda Salma, ila sijawahi kumwambia chochote wala kuongea naye. Nishauri rafiki yangu. Nimwambiaje Salma ili anielewe?
Nachoweza kukushauri ni kukaa mbali naye, kwa sababu yule ni shemeji yako. Dini inaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, ukiweza oa wawili, watatu, kama una uwezo huo. Na wewe uwezo unao, kwani usifanye hivyo? Unawezaje kuwa na mahusiano ya kimapenzi na shemeji yako? Huoni kama ni aibu?
Ingelikuwa umeingia ndani ya moyo wangu, ungekuwa unajua mimi ninachokipitia.
Kwa jinsi ambavyo unaheshimika, huoni kama utamwaibisha mke wako? Na hata we mwenyewe heshima yako itashuka.
Nilaumu tu. Laiti ungeiona moyo wangu unavyofurukuta. Sina makosa mimi.
Sawa, tuachane na hilo. Tangia umerudi safari, mimi na wewe hatujaonana. Na unakumbuka nilikupa kazi. Sasa kama kazi umeshindwa, na uomba ule mzigo.
Mimi nadhani siko sawa. Hayo mambo ya kazi tuyaongea tu.
Tutaongea lini Mudi? Kila siku tutaongea, tutaongea, tutaongea lini?
Unanichanganya tu Frank. Mimi nadhani siko sawa. Naomba niache, tutaongea.
Unaniambia tutaongea, tutaongea saa ngapi? Wakati kukupata wewe ni kupata kwa manati. Oe Mudi! Mudi!
Ndio hivyo kuhusiana Salma.
Salma? Salma kafanya?
Sijui hata nianzie wapi.
Anzia mwanzo, anza mwanzo mpaka mwisho nikuelewe.
Kakangu, Salma nikabadilika. Salma sio yule unayemjua wewe. Salma ananishinda.
Acha mambo yako, kwa nini unasema hivyo?
Yaani kikubwa mpaka nimeamua nikupigie simu na kuomba uje umchukue Salma.
We ngoja kwanza hapo hapo.
Salma sasa hivi na shemeji yake na wakuta katika mikao ambao sio, yani na sijui nawaonaje. Kwa hiyo ninachokuomba kakaangu, hem njoo mchukue Salma huko.
Tulia tulia hivyo hivyo. Wewe unakumbuka ulipokuja huku nilikwambiaje? Nilikwambia baba kabla hajafariki aliniachia mimi majukumu. Na wewe ukajifanya mimi mwenyewe mama kabla hajafariki aliniachia majukumu. Hayo ndo majukumu. Dada, Waswahili wanasema bei ya ukuu ni jukumu. Beba sasa majukumu hayo. Wewe si unataka ukuu?
Usiseme hivyo kakaangu. Nakuomba uje. Maana mimi nisipokuambia wewe kwa lolote, maana mimi na wewe ndo wakubwa. Tunatakiwa tumlee Salma. Na anapokosea tumseme. Na ndio maana mimi mwenzako ninavyoona anabadilika na kwa hivi nataka uje umchukue na wewe mwenzangu mlee tena. Njoo, nakuomba uje.
Nani? Mimi siwezi kutoa mguu wangu huku kuja huko. Malizaneni kimjini mjini. Nyinyi mpo mjini. Wewe umesawe? Malizaneni kimjini mjini bwana. Mimi simeniacha shambani. Wewe ndio umesema unaniambia wewe maembe tu, maembe tu. Acha nile maembe dada.
Halo? Halo? Halo?
Wanasema ukiwekewa biti ya singeli inabidi ucheze singeli. Sio unawekewa biti ya singeli unacheza jeje. Mimi nilimwambia. Oh, akaniona mimi kama mtoto mdogo namna gani? Mjini huko, mjini huko, mjini chuo kikuu unaambiwa ukienda na jembe unalima lami. Sasa hivi jua lote mimi nikalime lami. Mjini chuo niliwaambia hapo kabla hata hawajatoka. Niliwaambia.
Wewe, twende bwana.
Umechagua kuondoka mbali na mimi. Ina maana unaweza kuniambia ndio itakuwa ni suluhisho kwako? Salma, hii hali unayopitia, je, uwaipitia?
Mudi, nimeamua kuondoka na sister. Sio kwamba nimeshindwa kukuadhibu kwa upumbavu wako uliotaka kuniletea. Yaani kunizalilishia dada zangu mbele yangu. Ni busara tu ndo zimetumika. Usinipande kichwani, nitakuchekecha muda si mrefu.
Ni heri nichekeche kuliko kugombana na Salma.
Nini? Unasemaje wewe?
Kaka, hii adhabu hastahili Mudi peke yake. Hata mimi unapaswa kuniadhibu kwa sababu ninampenda pia. Na kama mnaona ni makosa mimi kupendana na yeye, tuadhibuni. Ila mkae mkitambua kwamba moyo hauna dereva. Unaenda tu unavyojisikia wenyewe. Dada, naomba unisamehe sana. Nimejitahidi kuvumilia ila nimeshindwa. Nimeficha hisia zangu lakini nimeshindwa. Dada, mimi nampenda Mudi. Najua ulitumia kila aina ya njia ili mimi niwe na furaha, ila zote zilifeli. Ni moja tu ambayo ilifanikiwa, ni mimi kunikutanisha na Mudi. Unastahili. Siku ambayo umenitambulisha kwake, ulifunua kurasa mpya wa maisha yangu, na yule mwanaume ambaye ulikuwa unaniombea siku zote, na tayari nimempata. Naomba katika hili usimlaumu Mudi, hana kosa lolote. Usinilaumu mimi kumpenda Mudi, na wala usijilaumu wewe kunikaribisha mimi nyumbani kwako. Ila yote haya ni kosa la moyo.
Nyamaza wewe Salma, unaogopa pumbavu gani hapa? Hata siku moja katika maisha yangu sijawahi kufikiria kama ninaweza kuwa na dada mpumbavu kama wewe asijielewa. Yaani kwa dhambi hii uliyoifanya, hata shetani mwenyewe atakuwa anakuogopa. Umesahau dada yako alijinyima wewe ukala, kwa shida alikusomesha. Salma, umesahau yeye ndio chanzo cha kukutafutia wewe furaha, kuipata faraja. Leo hii malipo unayomlipa ndo hayo, kuchukua furaha yake. Ama kweli nimeamini leo maneno ya wanakijiji. Wewe ni nuksi na una mkosi, na nitakapotoa hapa mguu wangu usiponifuata, na kama umeamua kubaki na huyu malaya, sisi sio ndugu zako tena, na hata maiti zetu usiziguse. Kwa hiyo unabaki.
Sister, sister, mida hii.
Ya nini sister? Mimi naona ile shamba la kule bondeni kule ni bora hata tuliuze, kwa sababu hata kama kweli tunaishi kijijini, lakini inabidi na sisi kibanda chetu tukirekebishe, tukibadilishe na sisi tukijenge angalau kisasa. Sister, sister, vipi? Yaani najua tuko wote, lakini wewe mwenyewe uje ndio umeyataka. Tulikuwa tumekaa hapa hapa, mimi niliyajua haya, lakini siku zote kwenye maisha usiogope kwanza mwanzo. Yaani alopita wewe ache apite, kwa sababu hata ngumi za mbuzi.
Odi. Odi jamani. Karibu. Asante yangu, shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Shikamoo kaka.
Kwema huko utokako wifi? Karibu ukae kwanza.
Asante wifi.
Wewe simama hapa. Wewe mshamba nini? Kwa hiyo ina maana huwezi kuongea ukiwa umesimama hapo. Simama hapo, ongea shida zako, ukimaliza jichenge.
Kaka. Karibu wifi.
Mimi kikubwa kilichonileta hapa ni kuhusu Salma.
Salma?
Ndiyo wifi. Yaani toka siku ile mlivyoondoka, Salma ni anaumwa sana. Yaani anaumwa. Na cha kushangaza wifi, Salma hataki kumeza dawa wala kwenda kupima. Isitoshe, mimi ni mdogo mno wifi. Siwezi kumhudumia mgonjwa huku shule kinisubiri.
Wifi, hemsubiri kwanza. Kwani kakako yuko wapi?
Kaka amekuwa ni mtu wa nyumbani tu, hata kazini haendi. Wifi, naomba uende ukamchukue muuguze.
Wewe hivi ina maana huyo malaya mwenzako ndo amekutuma uje ongee upumbavu kama huo? Na umejiamini kitu gani kutoa kwato zako huko mjini mpaka kuzileta hapa? Sina kuuliza wewe. Mimi sijaona familia ya kipumbavu ya kimbwa kama familia ya Mudi.
Kaka usifanye
Mudi amezingua, Mudi ameharibu pakubwa. Mudi amefanya vitu vya kipumbavu. Alafu nao umetoka huko mpaka hapo nakuja wifi wifi wifi. Hebu sikiliza. Usinivuruge. Dakika hizi geuka. Jichenge.
kaka.
Moja.
Usifanye hivyo.
Hata kama kubwa jalala lakini sio kama hivyo. Wakamalizane wenyewe wa mjini wanamaliza mjini. Wewe geuka.
Ka?
Geuka. Wewe umekuja na njia hii. Jichenge. Ondoka moja. Alafu nasikia wewe hapa upone kama polisi. Jichenge shamba. Wakati mwingine usilete tena pua yako hapa. Yaani nikikuona tena hapa nakuchinja. Unakuja hapo umejibanabana matako kama hivyo, umevaa vinguo vyako vimekubanabana. Sote madunze kwa jichenge kwenu bongo huko mshamba.
Sasa ndio nini sasa ulichokifanya kaka? Katukosea nini sasa huyu?
Mimi naona kama vile tu anakuzidishia mawazo hapa. Yaani nyumba ina mgonjwa tena mnaingiza maiti. Sasa ndo nini? Yaani mimi nipo hapa katika kukujenga namna gani? Kwanza yani usifikiri mwenye kovu amepona. Alilolifanya Mudi ni kubwa. Wewe tule bwana. Chana nawe.
Mimi nashindwa. Mimi sijui hata Mungu nimemkosea nini.
Mzee wangu. Kamletea maji, kamletea maji chap chap. Ah, nenda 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 nenda. Nenda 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 maji chap chap. Ngoja nakuletea maji mzee wangu, nakuletea maji sawa. Utakaa sawa, sawa, utakaa sawa. Ngoja ngoja utapona mpenzi wangu, sawa. Sawa, haina shida, mambo yatakuwa. Pona. Ya nini kufuatana mpaka nyumbani mzee wangu?
Sikiliza.
Nilishakwambia nitakuja tumalizane. Nini unafanya Frenki? Habari gani unazileta hizi mpaka nyumbani Frenki?
Mudi umeniambia zaidi ya mara moja. Utakuja tutaongea. Lakini ulifanya nini? Zaidi ya kuja pale unakuja unajilizaliza mtoto wa kiume. Umeharibu kazi kisa mapenzi. Unaendekeza ujinga kabisa mpaka umeharibu kazi.
Nimekuita mara ngapi? Siku ile tumekuja pale unaongea, baadaye mtoto wa kiume uongee unalialia. Unajua mimi nimepata hasara kiasi gani? Unajua nimepata hasara kiasi gani? Unakaa nyumbani hapo unakumbatiana kumbatiana na huyu malaya wako, unamfukuza mkeo kwa sababu ya huyu malaya. Huyu si malaya tu. Nisikilize kwa makini. Tena unielewe. Nimekuja humu ndani kwako. Ninachohitaji ni mzigo wangu kwa sababu umeshindwa kufanya kazi. Huo mzigo ninaupata au siupati?
Nilishakwambia nitakuja tumalizane, sawa? Mimi hapa nilipo nyumbani sina mzigo, sawa? Kazi kibao tumefanya Frank. Ya nini unakuja mpaka nyumbani lakini? Ni yako uniharibie? Lakini angalia hali ya mke wangu mimi, hali yake jinsi.
Ninakuuliza tena, huo mzigo naupata au siupati?
Sasa mimi mzigo hapa ndani mimi sina.
Sina maneno mengi. Tena unisikilize kwa makini.
Nini Hapana Frank, usifanye hivyo. Frank. Samahani, mzigo wako mimi nitakulipa. Mzigo nitakulipa. Sawa? Nisikilize Frank, nisikilize. Angalia hali ya mke wangu lakini.
Utanilipa nini?
Nitakulipa. Yaani wiki hii tu moja nitakulipa Frank. Frank.
Nahesabu mpaka tatu ndio nimepata mzigo wangu.
Nakuomba. Hapana Frank, hapana Frank, nakuomba.
Moja, toa mzigo.
Nyumba. Frank, naomba nisaidie. Mimi ndio kichwa cha familia. Frank, nakuomba mzigo.
Toa mzigo.
Frank, nakuomba. Frank! Frank! Nini?